Dhambi ya masengenyo kutoka kwenye uasi na kutesa. Dhambi ya kujitenga inakutesa. Kuna wakati mwingine hata familia hizi zetu, mtu anajitenga na kila kitu, hayaendi. Mtu alishazira muda mrefu, kuna watoto hawapo, lakini hata wakiwepo, kwani wanaelewa nini? Kuna wengine ndoa unakuta kanisani anakuja kwako mchungaji, lakini nyumbani walishagawana vyumba, hawako, walishatenga, walishaanza kupangiana mambo, kila huyu anafanya kitu chake. Yesu akusaidie. Ikatae roho ya uasi kutoka kwenye uzao wako, kwenye familia yako, kutoka kwenye ndoa yako, na Mungu akuponye na hiyo roho katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, na kama wewe mwenyewe kuna roho au kuna viashiria, kuna dalili hizo ambazo nimezisema zinatesa maisha yako, kule mbele utaona madhara ya dhambi yanatokea. Unaweza ukawa kwenye hali mbaya sana. Wanasema mara nyingi unapoona dalili inakupa nafasi, kama ni ugonjwa wa kuanza kutafuta ugonjwa wenyewe ni upi. Dalili sio ugonjwa, dalili inakuonyesha kuna ugonjwa. Kwa hiyo ukianza kuona dalili za kiroho za uasi, ujue kuna ugonjwa fulani uko pale. Na mleta ugonjwa, tunaambiwa Yuda aliingiwa na Ibilisi. Kuhusu dhambi ni nini? Nimetambua dhambi ni uasi, na yamkini nimeasi maeneo fulani katika maagizo yako, katika njia zako. Kwa wale wanaoniongoza, iwe nyumbani, iwe madhabahuni pako, ninatambua kuna wakati nilifanya tofauti na maelekezo yale yaliyoelekezwa, nikafanya tofauti. Ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie katika jina la Yesu. Kuna mara nyingi nimekwenda kwa kutumia mawazo yangu, mbali na mawazo ya madhabahu yako. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ninashukuru, ninashukuru kwa kuwa Mungu unasamehe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Omba, nitaomba kwa ajili ya ndugu yangu hapa, yake inaenda kufunguliwa leo. Tuende kwa nia moja, tukimtambua Mungu wetu mtenda miujiza. Ninatamani uinue mkono wako kwa imani. Pia Victor, inua moyo wako mbele za Mungu, atakusaidia. Utapata afya njema, utapata usingizi. Yote yaliyofunga maisha yako yatakuachia, utakuwa mtu wa kuheshimika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa uponyaji wako, asante kwa mkono wako usiopungua unaookoa. Asante kwa ajili ya kijana huyu Victor, ninamuinua mbele zako, ninamleta kwako ee Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa kila magonjwa, roho zote za mauti, roho za uharibifu, roho za kukosesha usingizi, ninazikemea ndani yake, roho zinazofunga maisha yake kwa jina la Yesu. Pepo wote toka kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu, toka na wapisha kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, toka kila roho zote na wapisha toka katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Ayachia kwa jina la Yesu.
Na achilia uzima ndani, moto wa Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu ndani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Saa hii rapa shakata yendo shelebosi kila roho za giza achia
Ndio. Ndio. Ndio, kwa jina la Yesu. Eli wapapa. Kwa jina la Yesu.
magonjwa toka, achia katika jina la Yesu.
Achia. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unaacha na ondoka, mwachie, mwachie kwa jina la
Yes. Ndio, Ondoka, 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 ondoka
Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa, roho za kumkosesha usingizi, vifungo vya aina zote, kwa jina la Yesu na wapisha kwa moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Aya, kachi.
Kwa mara ya kwanza rapashandorosi, kwa mara ya pili moto wa Roho Mtakatifu ndani, kwa mara ya tatu uwe mzima katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Amen.
Amen.
Kunena kwa mfano wa kinywa chako, neno lako e Bwana umelipanda ndani ya kanisa. Ninaomba ye Mungu, yule adui akashindwe kulinyakua, ukalizingire kwa moto, likapate kumsaidia kila mmoja. Ninaikataa roho ya uasi kila mahali katika jina la Yesu, isipate nafasi roho ya uovu popote pale ikashindwe. Mungu ukajitakasie kanisa kwa damu ya mwana Pasaka, likaoshwe kwa damu ya kondoo. Sante Mungu, watoto wako unajua kila mtu alipokwama, na wengine wameona aibu kusema kwamba katika eneo hili kumeingia roho ya uasi. Hata hao walioona sirini wakatambua na hawana namna ya kujisaidia. Roho Mtakatifu kaumbe hali mpya kuanzia saa hii. Mungu kasaidie hiyo nyumba, Mungu kasaidie hiyo ndoa, Mungu kasaidie hiyo familia, Mungu kasaidie kanisa kwa jina la Yesu. Ukaachilie roho ya kuambatana, roho ya kutembea pamoja, roho ya kuvumiliana, roho ya kupendana, roho ya utu wema, roho ya kuwa na kiasi. Maana hiyo ni roho wako Mtakatifu uliyesema katika Galatia 5:22 kwamba tunda la Roho ni kuvumiliana. Mungu kaliachilie ndani ya kanisa lako, kaachilie ndani ya watoto wako, ili tukatembee kwa ushindi, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Maana walio na Roho wa Mungu ndio watoto wako. Hivyo matunda ya rohoni yakatokezeshwe ndani yetu katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi katika jioni ya leo, ninatangaza ushindi katikati ya semina, katika siku hizi zote kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa na kila vizuizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
Amen.